Bana, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko Jina, nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye anahakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Na katika siku ya leo tuko katika shule ya sekondari Kabanga ambayo inapatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na kipindi cha School Buzz katika siku ya leo tunaenda kupiga stori mbili tatu kuhusiana na masomo, ndoto zao, wanafunzi wana ndoto gani. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza nao mengi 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 mengi. Kwa hiyo endelea kufuatia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua wanafunzi ambao tumewakuta hapa wana kipi cha kuzungumza. Twende. Mambo vipi?
Fresh I say.
Unaitwa nani?
Naitwa Dekas.
Hii ni Simamia TV na kipindi ni School Buzz, kipindi ambacho tunakuwa tunazungumza na wanafunzi mbalimbali kutaka kujua wanasoma shule gani, lakini pia wana ndoto gani katika maisha yao. Wewe unasoma shule gani bro?
Mimi natoka Ngara High School.
Ngara High School. La, tumekuta hapa Kabanga, kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Tumekuja hapo kwa hatua ya kimichezo pamoja na kimasomo.
Okay, wewe kwa sasa hivi unasoma level gani?
Mimi niko form 6 nasoma kombe ya HKL.
Na pengine sasa unajua kila mwanafunzi anakuwa na ndoto zake, labda mimi bwana nikiwa mkubwa nataka kuwa mwandishi wa habari kama ilivyokuwa ndoto yangu na ikatimia. Lakini wengine wana ndoto mbalimbali. Kwako wewe una ndoto gani?
Mimi nasoma HKL na kutokana na taasisi hiyo na yani ndoto yangu ni kuwa mwandishi mkubwa na Mwandishi wa vitabu, mwandishi wa simulizi, vitu kama hivyo.
Mwandishi wa habari. Mwandishi wa vitabu.
Na yani hiyo sio kwamba ni ndoto tu naisema ni ndoto. Mpaka sasa hivi na juhudi zangu yani kwenye kutimiza hicho kitu nimejaribu na channel yangu ya YouTube na vitu vingine vingine, page za Facebook, nina wafuasi, vitu vingi kama ninavyoandika na waga nafanya kazi na watangazaji wa redioni, sawa. Mimi naandika afu nawatumia wananifanyia kama kuna rate.
Kwa kwenye narration hauna.
Afu wenye mimi yoga sina rate.
Kwenye kufanya narration hauko vizuri, ila kwenye kuandika unaandika vizuri.
Naandika mawazo yale afu namtumia jamaa anafanya kazi.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia shuleni? Labda tukianzia kule chini kabisa ulikoanzia shule ya msingi, sekondari na sasa hivi tunaona sasa uko advance.
Mimi wakati niko shule ya msingi na wakati niko level nilikuwa sijawahi kufikiria kuwa mwandishi, lakini baada ya kufika advance huku kutokana na kombi yangu, kwanza nilikuwa najiuliza mimi nasoma HKL nitaenda kuwa nani mbeleni? Sasa ndo kufuatilia kufuatilia pale nikasema hebu ngoja nijaribu hichi kitu, afu ni kutokana ile kusoma stories hapa na pale hapa na pale, nikasema mbona mimi nikifanya hichi kitu naweza, umeona? Nikasema ngoja nijaribu. Nikawa naandika zile story fupi fupi fupi, na baadaye nikaandika kitu kikubwa, nikapeleka kwa watu wakakikubali. Sasa changamoto ninazokutana nazo, mfano kwa pale shule, yani nikiwa nyumbani ule wakati wa likizo, kuna wale wafuasi ambao waga wananitafuta, tunahitaji story hivi na hivi, nimeshatengeneza kama fan base. Sasa inapofika muda kwamba mimi nipo shule, waga wananitafuta, unaona, wananitafuta sana yani. Na kuna watu wengine nawapoteza kwa sababu ile ni soko. Waga nauza, napata pesa, hata kwa mwezi kusanya zile pesa zinaweza kufika kama laki kadhaa. Kwa hiyo ninavyorudi hivi shule, ninavyorudi kule mtaani sasa nakuta ile fan base imepungua.
Labda pengine tarajia utakapomaliza elimu yako ya sekondari kwenda chuo kikuu itakupa nafasi zaidi ya kukuza kipaji chako hiki ulicho nacho.
Ndio. Na kikubwa hapo, mfano nikishafika kule chuo kikuu, nategemea kwenda kusoma kozi ambayo itanisaidia kwenye uandishi, hasa hasa kwenye mambo ya script writing yale, namna ya kuandika zile script nini. Pale itakuwa inanisaidia hata napokuwa naandika story nakuwa naandika vizuri kwenye mambo ya mazungumzo, watu wanapokuwa wanaongea hivi na hivi, pale itanisaidia. Lakini pia napoenda kule nazidi kupata fan base, watu wanakuwa nakuwa na wafuasi wengi, yani nakuza jina. Mimi naweza sasa hivi mimi ni Dekasi, lakini kesho napofika huko kwa nguvu yangu yani mimi sitegemei, sijui labda kuna mtu fulani nipitie mgongo wa mtu mimi kukuza jina langu. Nategemea mimi mwenyewe napambana ili kesho niwe kama kina Eric Shigongo, kina nani hawa, kina Ngugi wa Thiong'o, niwe mwandishi mkubwa, lakini ni mimi na juhudi zangu. Nikifika huko chuo nitapata watu wale wafuasi watanisaidia mimi kukuza jina langu.
Na pengine nani alikuvutia sasa uingie kwenye uandishi, ukiona uandishi wake unakuvutia zaidi?
Okay, kuna mwandishi mmoja anaitwa Edi. Anaitwa Edi, kwa jina lake refu ni anaitwa Edi, anaitwa Edi Zalia. Edi Zalia. Huyo mwandishi ni mwandishi mdogo tu, lakini anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri. Nimeanza kufuatilia simulizi zake tangu niko kidato cha pili. Na wakati huo yeye ameanza kuandika yuko advanced form 5. Ndio nimeanza kufuatilia simulizi zake. Lakini ukiacha na huyo, Kuna waandishi kama kuna jamaa anajiita Khalfan Sudi. Yule pale nafuatia sana simulizi zake, na yule jamaa amenivutia sana mimi kuandika simulizi za kijasusi. Ukiachana na huyo, kuna jamaa anajiita Eliki Shigongo. Huyu sasa ni
Anajiita au anaitwa?
Anaitwa Eliki Shigongo. Eliki Shigongo. Lakini jina Shigongo ameliweka, yeye ni Eliki, kuna jina la mzazi wake pale. Huyu jamaa ndo yani tuseme yani huyu sasa ndo alinivutia sana tangu niko mdogo. Vitabu vyake nilikuwa naviona pale nyumbani, vitabu vya story, vitabu vile vikubwa, nikawa navisoma hivi na hivi, na mpaka leo yule jamaa nahisi ndo kama role model wangu. Anachokifanya na mimi najaribu kufuata nyayo zake.
Unafikiri pengine kupitia uandishi wako kwa baadaye unaweza kuwa kama Eric Shigongo?
Ndio.
Basi nikushukuru sana, lakini pia labda kama una neno la kumwambia mtazamaji, karibu.
Nachopenda tu kuambia watazamaji, Watanzania tunapenda sana kutazama kuliko kusoma. Na wanasemaga kwamba sisi wa Afrika tumefichwa maarifa ambayo maarifa hayo yapo kwenye maandishi, kwenye vitabu. Kwa hiyo mimi ninachopenda kumshauri msomaji, tujitahidi kusoma vitu mbalimbali. Unaposoma vitabu na makala mbalimbali, unajifunza jinsi watu wanavyoishi. Unajifunza staili mbalimbali za maisha. Hicho ndio nataka kuambia tu watazamaji.
Asante sana. Mtazamaji, pia hapa nazungumza na mwanafunzi mwingine. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Crispin.
Unasoma shule gani?
Nasomea Kabanga.
Hapa hapa tulipo. Wewe pia ni mwanafunzi na tunaamini kwamba kila mwanafunzi anakuwa na ndoto zake, na umemsikiliza kabisa brother alivyokuwa akizungumza. Ndoto yako ni ipi?
Ya, ndoto yangu ni the same na mdogo wangu huyu. Make tumesoma shule moja O level. Zeni Mungu akatusaidia tukapangiwa tuseme mkoa mmoja. Ya, make ni Kagera lakini shule tofauti. Ya, Ya, Ngara pia.
Ngara pia.
Na Mungu kwa vile ameamua kutukutanisha kwa siku ya leo pia tena ndio tulikuwa tunabadilishana mawazo, tunapeana influence kwamba vipi mambo yanakaaje, ndio hivyo.
Hivi nani aliyekuvutia kuingia kwenye tasnia hii ya uandishi wa vitabu na simulizi?
Kiukweli ndugu yangu ndo alikuwa ni chanzo cha kufanya hivyo, maana mwanzoni alivyoripoti shule tulianza wote form 1. Tulikuwa ni mtu mmoja anayependelea sana kusoma soma sana newspapers nini, maandiko mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu nilipenda kuvutiwa nacho zeni, ya ndio ikawa hivyo.
Na una neno gani sana kumwambia mtazamaji, kwa sababu naamini kila alichokizungumza brother ndo kwako pia kiko hivyo?
Ya. Kwangu mimi unajua kila kitu nakwambia, kila kitu unapoamua kufanya ni choice ya mtu, unapoamua kuona kwamba ni wapi unapoona wewe kwako ni sahihi. Kwangu mimi napendekeza tu kwa mtazamaji kumshauri asije aka lose yani tuseme ndoto yake. So unajua kuna ile tuseme hobby ya mtu kupendelea kitu fulani, maybe kuna mtu unaweza kuamua kwamba wewe ndoto yako labda ni kucheza mpira, ya usije ukakata tamani kuendeleza tu kipaji.
Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV, kipindi cha School Buzz katika siku ya leo ambacho kimeruka moja kwa moja kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com.